Hello, mambo vipi? Naitwa Rumi Saji, ukiniita Rumi pia itakuwa inatosha. Hapa ni BigBongoTV, tunakuletea kipindi cha Pop the Balloon or Find Love. Kama umechoshwa kuumizwa na mapenzi, umechoshwa kabisa na hivyo visokolo kwinyo vinavyokusumbua usiku na mchana, and you want to chill, unataka moyo wako na wewe upate kuwa na amani, basi hapa BigBongoTV tutakupatia hiyo amani, kwa sababu we're so sure, kwa sababu hapa ndani kuna watu sahihi sana kuliko hata uko nje. What you have to do is subscribe channel yetu ya YouTube, uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Bila kusahau hii ni episode ya 27 ndani ya BigBongoTV, kipindi ni Pop the Balloon. Niko na wakaka hapa ndani na wamependeza kweli kweli. Mambo vipi? Mko poa? Fit fit? Kweli? Hakuna kitetemeko hapo, au sio? Marhaba. Basi sawa, sheria za puto hizo bwana, ukipasua ina maana hutaki kuwa na mahusiano na huyo aliyekuja hapa, sawa sawa. Lakini ukiliacha puto lako inamaanisha kwamba una uhitaji wa kuwa naye, sawa sawa, eh? Basi sawa, bila kupoteza time, bila kuchukua nyakati yako wewe hapo unanitizama, naomba nimlete mrembo wa kwanza kabisa hapa ndani ya BigBongoTV episode ya 27. Mimi naitwa Rumi Saj. Usisahau kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Karibu sana. Wow. Wow. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi, umependeza.
Thank you. Umependeza pia. Okay, majina yako na umri wako?
Naitwa Maua Mashaka.
Okay, Maua, eka hapa kama mimi tu shoga yangu.
Ni
Ehe.
na miaka 29.
Okay, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha tu na biashara tu ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo. Wewe Maua bana, I think mpaka huko hapa uko single, right?
Yes.
Swala kizushi. Umekuwa single kwa muda gani?
Ni muda sana, na karibu hata miaka 4.
Kweli?
Kwa hiyo nimechoka kusema kweli.
Karibu sana BigBongoTV.
Asante.
Okay, fine. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Na nampenda mwanaume aliyokuwa kidogo kajazia jazia.
Ah, kifua.
Ana kifua. Kwa sababu nikimchukua sokuwa hana kifua, kusema leo kweli nimezidi. Kweli hivyo tu.
Okay. Hapa ndani bwana kuna utaratibu. Watu wakipasua puto basi inamaanisha kwamba hawako interesting na wewe. Lakini kama puto litakuwa bado lipo inamaanisha huyo mtu kakuelewa na anakuhitaji. So, tuanze kuzungumza na watu ambao wamepasua maputo yetu, sawa?
Sawa.
Njoo hapa sasa kipenzi, tuongee nao. Kwa nini wametupasulia maputo? Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Sana.
Mzima?
Yeah.
Majina yako na umri wako?
Kwa majina naitwa Trust Melody na miaka 21.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni modo.
Kwa nini umepasua puto?
Nimpasua puto kwa sababu mwanamke kama huyu sio type yangu kabisa. Mimi napenda wanawake, yani muonekano fulani hivi, mwembamba hivi, yani ana mambo mengi, yani sio mfupi, napenda mrefu fulani au mrefu fulani hivi, yani mwembamba mwembamba hivi, yani asiwe kibonge kibonge, sio vitu vyangu kabisa.
Una chochote cha kuongea naye?
Mimi sinaga mambo mengi. Mimi mwenyewe kwanza hata sijaliziana naye na jinsi alivyo. Hivyo. Kwanza ni mdogo sana ni kwangu. Siwezi kukaa na mwanaume kama mdogo wangu.
Kuwa mdogo sio shida. Mapenzi hayana umri. Mapenzi ni hisia na moyo kukubali.
Siwezi kuumizwa kichwa. Nahitaji mwanaume anayejielewa. Ni mtu mzima, sio kama wewe. Tutaumizana kichwa tu kupotezeana muda.
Naweza nikawa mtoto sawa, ila yani dream zangu ni kubwa sana kumshinda hata mtu mzima.
Siwezi kuwa na mtu wa design kama wewe. Hivyo.
Sawa? Naomba tuje hapa. Mambo vipi?
Poa poa, vipi sijui.
Fresh, uko poa?
Good good tu.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Abduli na miaka 21.
Abdul, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo lakini ni mjasiriamali pembeni na duka la perfume.
Okay. Nitapenda siku nije dukani kwako.
Welcome, karibu.
Thank you. Kwa nini umepasua puto?
Ni picha ninaanza kwanza nilivyojielezea kwanza, mimi mwenyewe ni mtoto.
Wewe ni mtu mzima. Unasikia? Alafu mwenyewe anajitafuta.
Kwa una miaka mingapi umesema?
Na miaka 21 rafiki yangu.
Yeye, wewe una 20 na?
29.
29.
Dada yangu rafiki yangu.
Lakini kuna sunna Abdul. Kuna sunna.
Lakini da. Sio hivyo rafiki yangu.
Okay. Una chochote cha kumwambia?
Hapana, sina mengi ya kumwambia kwa sababu alichokiongea ni sahihi, ni kweli kabisa.
Okay, kwa hiyo mna respectiana hivyo like sister and brother, right?
Yes.
Tuje hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Hem, subiri nikumbushe tena jina lako, umri.
Ya, kwa majina naitwa Marashi MC, nina miaka 25, ni mfanyabiashara wa madini.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo una chochote cha kumuuliza labda au kama una comment yoyote?
Amna, ni riziki na anotoa ni Mwenyezi Mungu. Siwezi kuforce. Kama riziki yangu ipo, basi sawa.
Ya, ni hivyo tu.
Kama riziki ipo?
Kama riziki ipo ipo, nadhani sio bahati yake mimi.
Kwa unaona kabisa sio riziki yako.
Sio riziki yangu kabisa.
Sawa.
Siwezi kumpa moyo kwa hilo.
Sawa.
Yeah.
Twende hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Uko safi kabisa.
Fit fiti.
Good kabisa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hizi kodi umepangilia mwenyewe au kuna mtu kaku standia hapo?
Hii kawaida yangu mimi mwenyewe. Yes.
Okay. Majina yako na umri wako?
Kwa majina naitwa Ismaili. Ya, na miaka 24.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara.
Wow.
Yes.
Umepasua puto la bidada hapa.
Yes.
Why?
Kwa sababu kwanza hapa nimekuja kutafuta mke. Sijaja kutafuta mtu wa kuspace naye tu. Nimekuja kutafuta mke. So nimeangalia vigezo vyake hajanikidhi.
Labda ni kitu gani ambacho unaona kabisa kakosa na hafai kuwa mke wako?
Cha kwanza kabisa nimeangalia miguuni hapo alivyovaa, haviendani kuwa mke. Halafu na yeye pia, mimi ni mfupi na yeye mfupi, hatuendani.
Wewe ni mfupi?
Mimi ni mfupi, yes.
Wewe mkuwa serious?
Yes, kweli mimi mfupi.
Okay, yes. Una comment yoyote?
Halafu pia hata umri yeye ana 29, mimi 24, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo amenizidi sana. Natamani nipate mke ambaye kidogo nimzidi kidogo. Ya hivyo.
Kama iji ngapi?
Labda nimzidi mitatu au miwili, sawa. Hiyo inakuwa sawa. Yeah.
Bibi, una chochote?
Ili vazi aloliona mguuni mwangu. Mavazi kama mavazi mengine. Haya ni mapambo tu. Ila tu umenukuu vibaya. Sio, umenielewa kakaangu?
Itategemea na mazingira. Inategemea na mazingira.
Kwa mfano haya yanafaa kuvaliwa wapi?
Hayo kwa mimi ninavyojua au kwa ufahamu wangu, najua kwa watu wanaojiuza ndo wanavaa vitu kama hivyo. Kwa ufahamu wangu, lakini sasa sijajua, ila asilimia kubwa wanaojiuza ndo mavazi yao hayo.
Hembu, naomba wewe ambaye unatizama hapo sasa hivi nidondoshee comment yako hapo chini, niambie Rumie Saj. Naomba unitage hapo Rumie Saj. Nataka hiyo comment kwamba wanaovaa vikuku wote wanajiuza. I want to know kwa sababu next time sitaki niwe na mashaka mashaka. Nikirudi na upande wako wewe, je, anachokizungumza kina ukweli wote?
Kwa mimi ninavyoona, ni ile ni pambo. Sijaona hivyo, hivyo ashazoea tu kunukuu hivyo, akishamwona mtu anavaa hivi, anafanya tabia hiyo, lakini sio kwa wote.
Okay.
Yes.
Basi sawa, naomba tuje hapa. Asante.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Ulikuwa mtu wa mwisho kabisa kupasua puto.
Yeah.
Niko sahihi? Majina yako na umri wako?
Kwa majina naitwa Steven. Ukipenda utaniita G. Okay.
Umri wako?
Na miaka 22.
G, una miaka 22. Unajishughulisha na nini?
Biashara tu. Biashara ndogo ndogo hizi.
Okay. Kwa nini umepasua puto dakika za jioni kabisa wakati bibi hapa alikuwa ashapata matumaini kwamba yes, pengine pale naweza nikajituliza na mimi?
Yeah. Swali zuri. Then bibi alivyosogea pale, kuna kauli moja aliongea. Anahitaji mwanaume mwenye kidali, si ndio? Kijangalia mimi, kijana wa mtoto wa watu mimi maskini, oh, ukidaliwa unatolea wapi?
Muulize yeye sasa.
Bibi, huu kidali mimi natolea wapi?
Na pendekezo tu la mtu.
Kwani watu si huwa wanabadilika bwana?
Unajua, unaambiwa kitu kinachotoka moyoni, mwanamke anachokitamka kutoka moyoni ni kitu anachokipenda zaidi sana. Sawa, anaweza kaa na mimi, anaweza kapishana na kidali yoyote mtaani akamtamani pia. Umeona?
Kwani mwanamke huwa anatamani? Like, oh, yule mwanaume bwana anatamani awe babe, akamfuata akamapproach, inawezekana?
Inawezekana.
Wewe washawahi kukutongoza?
Inawezekana.
Washawahi?
No.
Wajawahi kutongozwa na mtoto wa kike?
Ila nimeona. Kwa sababu gani nasema inawezekana? Watoto wa kike waga nasemaga kumtongoza mwanaume ni kitu ambacho kinamfanya yeye aonekane ni nani?
Malaya.
Malaya. Lakini kuna kitu kinachoitwa upendo. Unajua ukimpenda mtu usifiche, utakuja kuteseka baadaye. Kwa hiyo mwanamke anavyozidi kuficha maumivu anazidi kuyapata.
Kuyapata.
Kwa hiyo anaogopa kumfuata yule mwanaume kusema nimfuate, nimwambie ukweli uliokuwa moyoni mwangu.
Afunguke kwamba mimi nampenda. Maybe hujagundua kwamba mwanamke kakuhitaji, lakini anapokuja, let's say kwa wewe mwanamke anapokuja kuambia I love you, wewe unaipokeaje?
Oh, akiniambia ananipenda. Kuna maswali mawili nitamuuliza. Umenipenda mimi? Sawa. Nakubali. Kweli umenipenda. Je, huo upendo wako unaoniambia mimi unanipenda ni wa dhati au unanipenda kwa sababu umetamka tu mdomoni nakupenda?
Okay, ndo nataka umuulize yeye alivyozungumza kuhusu vidali, alikuwa na maana gani?
Yeah. Narudi tena upande wake. Kusema mwanaume unahitaji mwanaume mwenye kidali. Umeona? Na mimi nikijitazama mtoto watu sina hata kidali. Umeona? Kwa hiyo je, wewe kauli yako ulotamka ina maana gani kwako?
Nimeongea hivyo kutokana na nini? Sihitaji mwanaume ni mdogo mdogo, kwa sababu wanaume wadogo wadogo wanaumiza kichwa. Nahitaji mwanaume ni mkubwa mkubwa kidogo, najua tunasikilizana, akinizidi umri. Sasa mimi nikikuzidi umri tutashindwana ndani, tutakuwa tuelewani.
Oh. Ndio maana kuna kauli nimesema kumpenda mtu ni kutoka moyoni.
Kwa hapa mjapendani.
Ya kauli aliongea ni sasa haja kupenda. Kwa hiyo huyu anapenda kwa nini? Kwa muonekano. Apendi kutoka moyoni, anapenda muonekano wa mtu. Ushanipata?
Yes.
Kwa dada yangu nilidhani utakuwa ni upande wangu, ila kauli yako pale ndio ilinivunja moyo zaidi, ikabidi tu nipasue. Na hapa kauli yako ya mwisho umesema twendane, and then siwezi nikaforce moyo wa mtu.
Kweli kabisa.
Okay, thank you.
Thank you. Mambo vipi?
Safi asi.
Fiti fiti.
Sana.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Umri wako, majina yako?
Naitwa Msalifu. Na umri wa miaka 30. Najishughulisha na biashara. Ni msafirishaji wa nafaka, natoaga mikoani kuleta hapa mjini.
Okay. Kwa nini pasua puto?
Kwa sababu huyo dada muongo. Kwa binadamu ambaye umekamilika huwezi ukakaa miaka 4 upo single. Unaona, ni jambo ambalo hata wewe nikikwambia mimi nimekaa miaka 4 niko single, sidhani kama utanikubalia. Unaona? Cha pili ni mfupi, mimi mrefu. Kwa hiyo nikiishi naye huyu nitakuwa kama namuonea, kwa sababu hizi sana akizingua kidogo na unaona. Cha pili, cha tatu, uko chini huko, mimi nimelelewa katika familia ya dini sana. Unaona? Afu mimi Mkristo.
Dini gani? Kwa ni mlokole.
Unaona? Kwa maadili ya familia yetu, ina maana mwanamke kama wakiona kwamba nimeleta mwanamke wa design ambaye anavaa vikuku, watanidefine tofauti. Unaona? Hivyo tu yani.
Haya, una comment yoyote mama?
Yale yale waga mimi sipendi kuongea sana. Ni riziki.
Riski hamna. Basi sawa.
Siwezi kuforce.
Tunashukuru sana.
Shukrani.
Okay, tusogee hapo. Yes, hapa hapa unaenda wapi? Sijamalizana na wewe, unaenda wapi? He?
Tayari ushapata pressure. Ni nini sasa? Joto limepanda ghafla. Kwani ulikuwa unategemea kupata wapi kati ya huko?
Ni mwisho huko, lakini ndio hivyo.
Huko. Kwa hiyo yani amekuvunja kabisa maini yani.
Kanivunja yani hata la kuongea sina.
Jamani, pole.
Kawaida.
Haikuwa riski, si ndio?
Kama ni
Okay, mimi nakukaribisha katika kipindi kingine. Sawa eh?
Asante.
Uje na wewe pengine Mungu akajalia ukapata wa kwako.
Sawa, nashukuru.
Okay, asante sana. Shukran. Okay. Yes, episode ya 27 tunaruka nayo kama hivi, na mimi nataka kumleta mdada mwingine hapa, mswiti sana. Guys, mko tayari? Kweli? Haya, mimi namleta. Karibu sana bidada. Karibu sana.
Thank you.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Haya Selemani,
Una umri wa miaka mingapi?
miaka 23.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara tu.
Okay, huwa unapenda kufanya kitu gani ukiwa uko katika mishemishe zako?
Napenda kusikiliza muziki, napenda kuangalia movie. Yeah.
Okay. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Kwanza napenda kuwa na mwanaume ambaye anajiheshimu. Na pili, napenda kuwa na mwanaume ambaye ataniheshimu pia na mimi hapa. Yaani hivyo akizingatia vile heshima, akijiheshimu na yeye pia. Na yani aliyoko smart pia.
Okay. Haya, hapa ndani bwana, watu wakiwa wameshikilia maputo huwa inamaanisha kwamba wamekuelewa au mtu kakuelewa. Lakini kama puto litapasuliwa inamaanisha pia yeye hajakuelewa. Tuanze kuzungumza na hao ambao wamepasua maputo. Njoo hapa. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, uhali gani?
Na mimi niko poa.
Fiti fiti.
Niko fit kalikiti.
Okay, majina yako na umri wako.
Kwa majina naitwa Marashi MC, nina umri wa miaka 25.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni msanii wa kuimba na ni mfanyabiashara madini.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu yani toka anaingia nilivyomtizama tu sio vitu vyangu. Yani ukiangalia kwanza umri, alafu anaonekana kama ni mtu wa kanisa kanisa sana. Sasa na mimi na shughuli zangu ni vitu vili tofauti kabisa.
Una lolote la kuongea kama swali na nini?
Swali langu moja tu kwake, kilichomfanya kanitazama kaona kama ni mtu wa kanisa ni nini zaidi?
Ni muonekano, yani ni muonekano. Unajua kwa mfano kama ni mimi ungeniona tofauti, ungesema muuni. Umeona, sijasema kwamba ni mbaya, labda umevaa vibaya, hapana. Yani ni muonekano wako na watu wa kanisa kanisa ni sawa yani. Kwa hiyo ukiangalia pia na umri, mimi ni miaka 25, wewe umenizidi sana umri wako. Kitu kama hicho, yani tofauti kabisa, kwa sababu napenda mwanamke fulani hivi ambao niko sawa naye. Kwa hiyo wewe hata tukitembea hivi nikisema nimetoka kwa wanangu, kusema bwana huyu shemeji yenu, hapana. Maana nikaanza kukuamkia yeye akajua labda ndo niko na mzazi wangu, kumbe ni shemeji yao. Kwa hiyo hicho kitu kimeleta utofauti kidogo, utaniwia lazi kwa hilo. Kwa hiyo jitahidi kwa wakati mwingine labda, ila sio kwa sasa.
Anything?
Sina la ziada, ila alikuwa hajasikiliza wadogo. Yeye miaka 25, mimi 23.
Kwa hiyo ni mkubwa.
Yeye ni mkubwa na hata hivyo it's okay. Sijamuelewa.
Okay, fine. Njoo hapa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Vibe lipo kweli?
Unyama yani.
Mpaka wanasheka.
Niko safi.
Wasemeka?
Hamna, niko safi.
Au sio?
Ya, ndo nilivyo.
Majina yako na umri wako.
Majina naitwa Ismaili na miaka 24.
Ismaili, unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara. Yeah.
Okay,
No.
kwa nini umepasua puto?
Oh, nimepasua puto kwa sababu mke nayemhitaji ni tofauti na yeye jinsi alivyo. Kwanza nahitaji mke yani asiwe na mwili sana, awe mtu wa wastani tu. Yeah. Kwa hiyo nikiangalia mwili wake na jinsi ninavyohitaji tofauti.
Any comment?
Kwa upande wa uvaaji yuko safi, yuko vizuri, lakini mwili tu ndo shida.
Kwa hiyo napenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke awe na mwili wa wastani tu, wastani, yani asiwe mnene sana kama hivi.
Una chochote cha kumuuliza labda?
Kwa mimi sina chochote cha kumuuliza.
Kwa hiyo hapa zimeisha, sio?
Yeah, it's okay.
Okay. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Fit fit.
Kali kiti.
Au sio? Majina yako na umri wako?
Majina yangu ni Steven. Kwa kawaida ukipenda utaniita G.
Au umri wako?
Na miaka 22.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara za kiwandani hizi nini. Yes.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto na sababu mbili. Kabla ya kutoa sababu zangu mbili, nataka nimpe sifa zake kwanza. Kuna pointi ameongea ni nzuri sana, kwamba anapenda mwanaume mwenye heshima, mwanaume mwenye kujiheshimu na kuonyesha familia yake, si ndio? Mi sababu ambazo nataka nimpe ni mbili. Sababu ya kwanza, mimi kupasua puto kiumri kwanza. Umeona? Ukiniangalia mimi dogo janja kabisa. Umeona? Bado mtoto 2000. Umeona? Then sababu ya pili, siwezi nikatembea naye yani njiani hivi nikasema da, huyu mke wangu jamani. Umeona? Nikikutana naye nikafanya bro, nikamwambia bro, huyu ni mke wangu mtarajiwa. Sema mdogo wangu sasa mbona tembea na mtu mkubwa kuliko wewe? Umeona? Alafu cha pili, mtoto wa kike waga akihitaji kitu chake, akiwa anakihitaji sana, atakuwa ni mtu mpole sana, atakuwa ni muonekana ni mwanamke mwenye heshima sana. Ila mkiwa ndani ya ndoa, kile kitendo cha kusema amekuzidi umri, kuna kitu kinaitwa dharau. Na mwanaume siku zote apendagi kudharauliwa. Na mimi hicho sikitaki, ndio maana nikapasua puto.
Okay, una comment yoyote?
Kwanza kabisa nimwambie asante kwa kunisifia nilivyoongea. Nashukuru.
Okay.
Ila cha pili alivyosemea umri nini ni sawa. Hata mimi napenda mwanaume anizidi kiumri, yani awe at least mimi 23, yeah, at least kama 24, yani awe juu yangu kidogo. Asiwe chini 22. Kwa hapo pia mimi mwenyewe singewezana naye.
Sawa. Basi naomba unifuate hapa. Njoo. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Umri, majina?
Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Trust Melody na miaka 21.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni modo.
Kwa nini umepasua puto?
Ana flow mule mule tu. Yaani kwanza, yani mapenzi yanataka muendane. Sawa. Kufanya ile nyimbo ya B2K anakuambia tunaendana mimi na wewe. Unaona ile ngoma. Sasa inamaanisha kwamba yani mapenzi yanatakiwa muendane. Heartbeat, physical appearance. Yaani kimwangalia huyu jinsi anavyo dressing na mimi ninavyo dressing tumetofautiana sana. Yaani mimi si unajua na dress Kinyamwezi, afu hapo madam ana dress like yani ni mtu fulani hivi mhubiri hivi. Kuhusu vitu vyangu kabisa. Napenda Wanyamwezi.
Una comment yoyote?
Kwa hapo hajakosea. Hata mimi mwanaume anayevaa suruali ya design maviatu kama hivi sipendelei. Yaani akishavaa suruali kama anaonekana kama mtu fulani hivi, yani anapenda mambo ya mtaani mtaani sana. Yaani akishavaa tu hivi viatu hivi, yaani mimi mwenyewe sipendelei kwa kweli.
Sawa. Tuje hapa. Asante. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa? Umri wako, majina yako?
Majina naitwa Abduli, na umri wa miaka 21.
Okay, Abdul, unajishughulisha na nini?
Duka la perfume na mwanafunzi wa chuo.
Sawa. Kwa nini umepasua puto?
Kiukweli alivyokuja nilikuwa nimemkubali alivyokuwa kwanza na mimi nilivyokuwa, sawa. Umri wake aliotaja na mimi umri wangu kidogo unaendana endana kidogo. Lakini akaja kubadilika hapo.
Alivyosema anataka miumbe kwa juu yake zaidi. Labda kuna mtu alimkusudia hapo mwenzetu kule nyuma, labda nikaona hapa tayari nishakosa jiko rafiki yangu. Sina mengi.
Una chochote?
Kwangu mimi yani naweza tu kumwambia kitu kimoja, kubadilisha maamuzi ni yeye mwenyewe. Japo nilishasema kauli kwamba nataka mwanaume anizidi kidogo age, kwa sababu ukiwa chini yangu zaidi pia mimi yani si feel comfortable kwenye mahusiano. Yani nahisi kama ni mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe kikubwa tu nimeshukuru kanielewa. Hivyo tu.
Sawa. Asante. Naomba tuje huku. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Msalifu na miaka 30.
Okay.
Najishughulisha na biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Hapo awali amesema kwamba anapenda sana, yani nje ya shughuli zake zingine anapenda sana kusikiliza mziki na kuangalia movie. So yani inamaanisha kwamba sio mtu ambaye anaweza akajali sana na nili familia, yani yeye anadili sana na movie. Kwa hiyo na mimi nahitaji nikitoka kwenye mishemishe zangu, harakati zangu, mwanamke ni kitulizo cha roho kwa mwanaume. Unaona? Kwa nikifika niliwaze, kwa hiyo huyu atanisumbua kwa sababu nikifika yeye atakuwa anadili na movie kuliko mwanaume wake. Unaona? Hivyo ni mwanamke mzuri. Mungu kaumba na vitu vyangu kabisa. Labda nilikuwa na swali. Anapenda kusikiliza miziki ya aina gani? Na movie yani za maadili yapi? Kwa sababu mimi ni mtu wa dini pia. Ni Mkristo kabisa.
Music inayosikiliza mimi napendelea sana kaswida. Sana napendelea kaswida. Hizo nyingine ongeza, lakini nyimbo zangu pendwa kaswida.
Okay. Anasikiliza kaswida, ni Muislamu. Si ndio? Mimi Mkristo. Ina mata hapo kubadili.
Yeah, inamata kwa sababu mimi ni mwanamke. Hakuna asiyejua kwamba mwanamke hana dini. Kusikiliza kaswida ni nyimbo kama nyimbo nyingine, kama kwaya tu.
Nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Elimu yako.
Elimu yangu ni form 4.
Umesema nikumbushe unafanya shughuli gani yani?
Mfanya biashara tu za kawaida.
Za kawaida.
Ehe.
Kuna namna nakosa jibu.
Yaani, subiri kwanza. Unakosaje jibu kwa mfano?
Naishiwa power.
Ushapenda wewe bana wewe.
Hapana.
Ila sasa unaishiwa vipi yani?
Kuna namna nahisi kama nimefanya makosa kupasua.
Okay. And I think kila kitu kinawezekana, right? As long as we are here, I think kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Yes. What I want to do right now is to ask you one question. Just tell me kama unampenda or not.
Nilikuwa na swali moja kutoka kwake nataka nijue.
Tena, ulifanya makosa kupasua uputo, bado una swali.
Nimepasua ni kwa sababu alitaja vigezo vya kusikiliza muziki, kwa sababu mwanamke inatakiwa dili sana na familia. Unaona? Yaani movie na muziki sio kitu ambacho kimempeleka kwenye ndoa. Unaona? Ndio maana sababu ambayo ilinifanya nipasue nini? Puto.
Muulize hilo swali.
Unatokea kanda gani?
Mimi ni Mnyamwezi, mtu wa Tabora.
Wewe Mnyamwezi, mimi Msukuma wa Bariadi.
Kuna shida yote?
Bado inakataa kwa sababu gani?
Kabila tila limeingia kati.
Na?
Kabila limeingia kati.
Kabila.
Kwani Tanzania tuna ukabila jamani?
Hatuna ukabila lakini
Wote si ni wamoja?
si ni wamoja.
Sasa kabila linakujaje sasa hapo?
Dada, kwa kuniangalia vigezo vyako ambavyo una point ni mwanaume gani ambaye unahitaji kuwa naye, ninavyo.
Nilivyoingia vigezo nimevitaja. So nilivyotaja vigezo pia umejiangalia. Nimesema nataka mwanaume alionizidi umri kidogo, umejua uko yes. Mwanaume anayeniheshimu mimi, familia yangu na yeye mwenyewe ajiheshimu. Hivyo tunavyosema.
Labda unataka kujua kama anakuhitaji, anakupenda au vipi?
Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize sasa hivi.
Muulize sasa.
Uko tayari kwa na mimi?
Yeah.
Kwa shida na raha?
Ndio.
Kwa udi na uvumba?
Hey, na ubani na manukato umo umo, tusogee pale. Okay. Mmeshaulizana maswali mengi sana mpaka kufikia hapa. Nataka swali moja ama lolote la kumwambia, ila lisitimie dakika moja.
Kitu chochote cha kumwambia, si ndio? Kama ameamua kuwa na mimi, unaona, awe na mimi tu, anipende mimi kama mimi, macho yake asiwe ya juu juu sana. I think kwa muonekano wake mimi nimeupenda. Ana dress vizuri, anaonekana mtoto wa Mungu, na mimi nimetoka kwenye familia ya dini. Kwa hiyo niko tayari kwa naye.
Aha, na wewe huko.
Thank you. Hata mimi niko tayari kuwa na wewe.
Okay, naomba ni wapishe. Mnaweza mkahug. Can I have my mic? Thank you. Makofi basi. Okay. Episode ya 27 iko na utamu wake, iko na ukakasi wake, na bado tunaendelea kutafuta kapu nyingine ndani ya episode ya 27. Hapa ni Big Bongo TV. Kitu ambacho nataka nikuambie wewe ambaye unanitazama sasa hivi, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya YouTube, wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapopandisha vipindi vyetu mbali mbali. Na make sure kwamba unagusa hiyo alama ya kengele hapo juu, sawa eh? Kwa sababu hiyo itakuwa inakupa wewe notification moja kwa moja. Tunaendelea ndani ya episode ya 27 ndani ya Big Bongo TV. Mimi naitwa Rumi Saji. Usisahau kusubscribe, gusa hiyo alama ya kengele hapo, uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Na mimi nataka niwaletee jamani wakaka wazuri hapa, mpenzi, niwaletee baby, niwaletee hani, niwaletee chimama oh, chimami. Karibu sana. Wow, mambo.
Poa.
Sogea hapa. Angalia kule. Simama sawa sawa unavyosimama. Yes. Uko poa?
Yeah, nipo poa, sijui.
Safi, ongeza sauti, unaogopa nini?
Amna, ndo navyoongea.
Ndio unavyoongea.
Eh,
Okay, majina yako na umri wako?
naitwa Sabrina Yahaya na miaka 20.
Unajishughulisha na nini Sabrina?
Nauza duka la nguo.
Okay, wewe unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Napenda kuwa na mwanaume mpole, msafi muda wote. Yaani napenda mwanaume samboy tuseme.
Handsome boy.
Eh,
Okay. Yupo kweli handsome boy hapa ndani?
yeah, yupo.
Kweli?
Ndio.
Haya sawa, tayari kuna watu wameshapasua maputo hapa. Before kukuruhusu uende kwa huyo handsome boy unayemuona wewe, nataka tuzungumze kwanza nao ambao wamepasua puto.
Sawa.
Njoo hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Ismaili na miaka 24.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Pasua puto kwa sababu nahitaji mke wa kuoa. So nikiangalia huyo binti haendani na mimi kwa mke.
Why?
Uvaaji wake tu kwanza. Uvaaji wake hapana, kwa kweli. Kwa upande wangu sio sawa. Yeah.
Okay, ukiachilia na uvaaji, kitu kingine ni kipi ambacho unaona hawezi kuwa mke wangu?
Kwa upande wa uzuri ni mzuri. Amekidhi vigezo, lakini tu uvaaji wake kama unavyojua sio sawa kwangu mimi. Yaani hata kumpeleka kwa wazazi wangu inakuwa ni changamoto. Yeah. Shida ni hiyo.
Una swali lolote unataka kumuuliza?
Amna, sina swali. Kama hajanipenda basi.
Basi. Wewe ni mpole.
Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Umri, majina,
Kwa majina naitwa Steven, ukipenda utaniita G. Umri wangu ni miaka 22 tu.
unajishughulisha na nini?
Biashara yangu ya kawaida ndogo ndogo tu.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto na sababu. Huwaga napenda sana nasema na sababu mbili. Kwa nini nasema na sababu? Binti amesema anamhitaji mwanaume msafi pisho. Then sawa, mimi ni msafi ni pisho, ila mimi sio pisho. Then nimekuja kutafuta mtoto wa kike ambaye atakuwa ni mwanamke wa ndani. Umeona? Huyu anataka mwanaume mwenye fashion. Hataji mwanaume mpambanaji. Hajapenda mwanaume ila akapenda fashion ya mwanaume. Umeona? Kwa dadangu, nilikuwa napenda nikuulize swali moja. Umependa uwe samboyo mwanaume au umependa mtu kutoka moyoni mwako?
Vyote vyote sawa.
Jibu lake bado lina utata. Sitaki nimuulize mengi maana atashindwa hata kunijibu. Kwa kweli ni binti mpole kama alivyoonekana, ni mrembo, ila kwa kauli zake sijavutiwa naye.
Any comment?
Hata mimi mwenyewe sijampenda kwa sababu wanaume weupe wanaumiza sana katika mahusiano. Yaani hivi hajatulia mwanaume mweupe, yaani hivyo kwa ujumla sijampenda mimi mwenyewe.
Mwenye hujampenda.
Yeah.
Sio vitu vyako.
Sipendi rangi nyeupe.
Okay. Ah, njoo huku. Nataka nione hapa. Sogea hapa. Hapa hapa. No, no, no. Mimi sitaki unionyeshe mgongo. Nataka uwaulize maswali hawa watatu hapa. Swali moja tu nataka waulize.
Je, kuna mtu hajapenda mavazi yangu au nilivyo au mlivyosema mwanaume nampenda Samboi hivyo? Swali langu.
Swali lako. Tulia hapo hapo. Ehe, baba, swali umelisikia?
Sana.
Tujitambulishe kwanza pale tukutambue.
Kwa majina naitwa Trust Melody na miaka 21.
Shughuli unayofanya?
Mimi ni model. Yeah, yani mimi ni designer. Na kusema model yani mimi ni unique model. Yani ni model wa vitu special. Yani kwa mfano na kibegi. Hiki begi unaweza kuzunguka bongo mzima usikipate.
Una uhakika?
Yeah, ukaikuta kwangu tu.
Bwana, watani wa ngumi, ukiletewa mabegi kama hayo 70 utafanya?
Hauwezi ukayapata.
Huo mtumba duka huo.
Huu ni mtumba huu.
Au sio eh?
Unique.
Okay, kwa haraka haraka ni shilingi ngapi?
Hiki bei rahisi tu ni 5,000 tu.
Ila bongo nzima hakuna.
Hauwezi ukaipata.
Okay. Swali umelisikia eh?
Nimelisikia.
Na jibu lake ni?
Kwa jinsi alivyojielezea, anapenda mwanaume mpole, handsome, msafi.
Naona hizo sifa unazo
It means zipo.
zote ama?
Yeah, ni zote zipo.
Kwa hiyo utakubaliana na mavazi yake.
Nishakuambia awali kwamba napenda Mnyamwezi. Yaani mwanamke ambaye ni Mnyamwezi, ana drip design fulani vya Kinyamwezi, yani nampenda sana. Hivyo yani.
Okay, thank you. Okay, mambo vipi?
Poa.
Tabasamu hilo baba.
Yeah.
Uko poa eh?
Yeah, nipo poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Abdul na miaka 21.
Unajishughulisha na nini?
Mjasiriamali pia, muuza duka, perfume na mwanafunzi wa chuo.
Okay, swali umelisikia, right?
Ndiyo, nimelisikia vizuri tu, nimeelewa.
Na okay, na majibu yake ni? Majibu ya swali.
Yeye alivyosema anataka mwanaume mpole, msafi. Hivyo vitu vyote ninavyo. Mimi kwangu nilichovutiwa hadi sasa hivi sijapasua nini ili puto. Nilivyosikia ni mjasiriamali, ni muuza duka. Na mimi napenda wajasiriamali ambao tunaweza tukalingana tukaanzisha maisha.
Siwezi kusema eti wa kumuoa sasa hivi wangu, nataka tuone kuanzisha na maisha, tujue shida rani, baadaye tuweze kujenga maisha yetu pamoja.
Okay, kuhusiana na mavazi yake na nini?
Kila kitu kina mabadiliko. Hakuna kitu kinachoanza kizuri moja kwa moja mpaka kikaisha. Lazima kianze kibaya kwenda kuzuri.
Okay, thank you. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Majina yako na umri wako?
Kwa majina naitwa Marashi MC na umri wa miaka 25, ni mfanyabiashara madini na ni msanii wa muziki.
Okay, swali naomba ulijibu.
Ya, swali nimelisikia vizuri na ndio maana hata puto sikulipasua. Yaani kiufupi, kwa mimi vigezo ambavyo nahitaji anavyo, na ukizingatia mimi ni msanii, kwa hiyo hivyo vitu kwangu ni kawaida sana. Nimependa sana.
Okay. Sasa ni time ile ya njoo hapa. Time ya niazime. Yeah, thank you. Take this. You have, right? Take it. Sawa. Bwana, mimi nataka uchague wanaume wawili pale wenye puto zako. Pasua. Alafu bakiza hii. Ukipasua maana yake si unajua inamaanisha nini?
Sijawapenda.
Okay, go on. Chap chap. Woo. Wow. Hapo hapo. Hapo hapo. Njoo hapa. Mambo.
Poa poa.
Ah, kwa nyakati nyingine tena bwana, pole kwanza.
Fresh.
Fit, mbona sauti imekata ghafla?
Fresh, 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 fresh.
Inatoka sasa hivi eh?
Yes, zinatoka.
Naona puto lilikuwa linakimbia hivi, kama ulikuwa unalitoa.
Ndio hivyo shatokea kadari.
Kadari hiyo. Ehe, how do you feel? Ulikuwa na mategemeo yepi labda?
Kwa sababu alivyosema ni mjasiriamali na mimi napenda jasiriamali. Sawa. Umri alivyokuwa nao anasema anapenda mtu mpole na mimi nakiamini mwenyewe ni mpole. Maana mimi naangalia ndoto kwanza, ndoto yetu sisi hapa. So mimi mwenyewe jiangalia mimi ndoto yangu nachotaka au nataka nini? Nataka ndoto, kuitengeneza ndoto yetu pamoja.
Labda kama una swali la kumuuliza? Swali lolote la kumuuliza yeye, why kapasua puto lako?
Sina, labda mwenyewe alishachagua tayari, labda alipotokea ashachagua, shaona.
Eti kwa nini yeye?
Kwanza sijampenda alivyo. Yaani yupo kama wapiga debe barabarani wale kwenye magari, kwa hiyo sijampenda jumla.
Okay.
Mimi mjasiriamali rafiki yangu, si unajua kuna kuchakalika. Wanafunzi na mjasiriamali lazima niwe. Lakini watu tunaangalia moyo ndani huko.
Una nini?
Chagua nini, chagua nini, fresh. Type yake alishaichagua. Yeye alishamuona type yake.
Alishamuona kwa hiyo. Okay, ngoja tuje hapa. Tuje hapa bwana wewe. Mambo vipi?
Poa.
Fit fiti.
Fresh.
Kapasua puto bibie. How do you feel?
Kiukweli yani kupasua puto sasa akapasua moyo wangu. Lakini siwezi nikaongea mengi zaidi kuendelea kujitia maumivu, kwa sababu matarajio yangu na kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi niseme asante, kwa sababu yeye ndo mwenye kuchagua, akishapata chaguo lake. Kwa hiyo ni sawa upande wake, nimepokea. Yeah.
Una swali lolote kwake?
Hapana, sina swali lolote, nimeishiwa hadi pozi.
Kaishiwa pozi. Eh. Hauna chochote cha kumwambia maybe naye akajisikia like
Yaani angekuwa mrefu kidogo afu tungeendana. Kwanza yani mfupi pia sijampenda, afu alivyo kama mosha magari.
Yaani baada ya kulia nabaki sasa nacheka. Okay, kama nilivyosema, kwa sababu yeye ndo mwenye kuchagua.
Huwezi kulazimisha moyo wa mtu, kwa sababu baada ya kuona akapenda akachagua. Na mimi vile vile baada ya kuona nilipenda nikachagua, lakini sio riziki. Kwa hiyo siwezi nikaforce.
Hawezi akafosi na yeye kasema.
Basi sawa.
Okay, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Merudi tena?
Welcome.
Puto limeshikiliwa baba.
Sana.
Uliachia hilo.
Sasa nikaliachia.
Hata kwa bahati mbaya.
Like hearts.
Kama ulivyosema mwanzo, heartbeat.
Yeah. Heartbeat.
Ndio yeye huyo.
Sahi.
Heartbeat wako.
Yeah.
Mashallah. Una chochote cha kumuuliza ama cha kuongea naye?
Hapana, sina cha kuongea naye.
Kwani ni yeye?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Watu mna siri, wewe umeingia tu kamuona, sio?
Moyo wangu ndo ulimchagua yeye.
Jamani. Laiti kama ningejua ningesema bwana twende tu kwa yule jamaa pale mchukue, beba hii mali uondoke nayo. How do you feel? Watu wamepasuliwa maputo then wewe bado uko na puto lina
Yeah. I'm feeling so happy.
So happy.
So happy, so fine, so fresh.
Hiyo inapigwaje ile ngoma Mondi?
I'm so happy. I'm so happy.
Unawaringia namna ya mjo. Na nyimbo kawaimbia, mpo mnalo. Kashachukua chuma hicho bwana. Na una chochote cha kuongea cha mwisho cha kumuuliza labda bibie?
Nina
Yaani
Nataka yeye ndo aanze kukuuliza.
sina cha kuongea zaidi, nampenda sana.
Unapendwa baba.
pia mimi nampenda zaidi na siwezi kuishi bila yeye.
Watu hawezi kuishi bila wapenzi wao. Haya, nyinyi tena mliokuwa na visokolo kwinyo huku pembeni, samahani ni kumrazi, manake mmekaa hata makofi yamewashinda. Like seriously?
Nilikuwa nimeshika simu.
Makofi kidogo.
Lazima.
Namna hiyo. Ndio hivyo, ndio haki ilivyo bwana. Wamependezana na mimi nawaruhusu mhug. Wow, makofi tena tafadhali. Namna hiyo, yani kuna vitu unajua huwezi kuvikimbia. Kapo watu wakipendana ni vitu ambavyo kiukweli kama hauna roho ya kwa nini utakuwa unafurahishwa tu na hiyo kapo. Sawa, mimi niwaruhusu muende. Sawa eh? Kila laheri huko mnakoenda. Ndani ya episode ya 27 kapo ndo hiyo inaondoka. Je, kuna kapo nyingine itatoka? Mimi sijui, lakini ninachofanya hapa ni kukukumbusha wewe kusubscribe channel ya YouTube ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Channel yetu ni BigBongoTV na kipindi ni Pop the Balloon. Mimi naitwa Rumi Saje. Stay there mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni episode ya 27 ndani ya BigBongoTV na mimi naitwa Rumi Saje. Kipindi ni Pop the Balloon. Usisahau kusubscribe. Guys, are you ready?
Yes.
Yani eleweni neno are you ready? Kweli?
Yes.
Kweli? Au sio? Bwana, mimi namleta huyo mrembo hapa. Wewe hapo unaniangalia, subscribe, gusa hiyo alama kengele hapo, hakikisha unaigusa kisawasawa. Sawa eh? Ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Usije kaanza kulaumu, oh, kuna kipindi jamani hamjarusha. Sisi hatutaki hayo mambo. Ndio maana nakukumbusha kila wakati usubscribe, pia uguse hiyo alama ya kengele. Sawa eh? Karibu sana bibi. Karibu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jamani, ananiona aibu hadi mie. Mimi napenda haya mambo ya kuonewa aibu. Majina yako na umri wako?
Naitwa Feti William.
Feti.
Ndio.
Ni Fatma eh?
Eh.
Okay. Unajishughulisha na kazi gani labda?
Nafanya kazi saluni.
Saluni. Naona pia hata mwenyewe hair ni wewe mwenyewe. Sio?
Asante.
Yes, and umri wako?
Na miaka 22.
Mbali na kazi zako za saluni huwa unafanya kitu gani cha kujifurahisha nafsi yako?
Nikiwa nyumbani au?
Popote.
Nikiwa nyumbani napenda sana cha kwanza nyumba yangu muda wote iwe safi. Baada ya hapo napenda kutulia, labda kupumzika kama hivi nikishamaliza kupika kazi zangu, nawasha mziki kwa mbali nalala.
Kwa mziki unakubembeleza.
Nalala.
Okay, unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Napenda mwanaume mwenye ndoto, mwenye maono ya mbali. Mwanaume ambaye tunaweza tukaanzisha familia, mwanaume mpambanaji ambaye hawezi kuruhusu familia yake ikalala na njaa kwa namna yoyote.
Okay. Puto bado ziko zina elea pale, unaziona?
Naziona.
Mtu akiwa ameshikilia puto na hajalipasua, hii inamaanisha kwamba amekuelewa. Kwa lugha nyingine rahisi ni kwamba amekupenda. Lakini kama atapasua puto inamaanisha nini? Hajavutiwa na wewe na hajakuelewa, hajakupenda, yote sawa. Lakini kama puto bado ziko pale, mimi actually napata ukakasi kidogo kwa sababu ni ngumu sana kukatiri nafsi ya mtu, lakini wewe ndo ambaye unajua moyo wako uko wapi kati ya hawa vijana wote. But sitakuambia uende moja kwa moja kwa nani, lakini oh my God. I wish. Lakini ndo taratibu na kibinadamu huwezi kumiliki wanaume watatu au wanne au mwanamke hivyo, I mean mwanaume pia kamiliki zaidi ya wanawake 5 au 6, pia imekaa vibaya, sio eh? Yeah. Sasa mimi nataka waulize maswali hawa jamaa hapa.
Ndio.
Una swali lolote?
Ndio ninalo.
Waulize.
Sema nini? Naona hamjapasua baluni, manake mmenielewa. Sasa sijajua mmeelewa nini kutoka kwangu au kipi kimefanya msipasue hizo baluni.
Okay, nisubiri hapo hapo. Mimi bwana napenda kufuata watu wakiwa wanaulizwa maswali. Ehe, baba wewe mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Jasho linakutoka.
Haya, acha tu rafiki yangu.
Puto bado zina hema hizi, zote hizi. Bidada ndo yule. Umetupa kabisa? Katupa stiki nyie. Staki mie. Majina yako na umri wako.
Naitwa Abdul na miaka 21, ni mjasiriamali na mwanafunzi wa chuo.
Okay, Abdul, swali umelisikia.
Nimesikia vizuri.
Jibu lake ni kwa nini? Anauliza.
Mimi ni cha kwanza kumkubali confidence yake, afu na ni mpambanaji kumbe. Na anapenda amani, na mimi mwenyewe napenda amani. Ana ndoto na mimi mwenyewe na ndoto ya kuanza stage moja kwenda nyingine, na yeye ana ndoto kuanza stage moja kwenda nyingine. Mimi ndo nilichokipendea hicho. Na nimempenda, yani nimempenda.
Kabisa. Huwezi kuishi bila yeye.
Sio kumtamani, nimempenda.
Okay. Sawa, thank you. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Freshi kabisa, fiti fiti.
Fit kalikiti.
Au sio?
Yeah.
Majina yako na umri wako.
Kwa majina naitwa Marashi MC, nina umri wa miaka 25.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara wa madini, pia ni msanii wa muziki.
Okay, swali umelisikia, sio?
Yeah, nimelisikia vizuri.
Tujibie basi swali letu.
Yeah, swali lake la kusema kwamba anahitaji mwanaume mwenye ndoto na mimi huwa napenda wanawake wa design hiyo, kwa sababu kaongea kiutu uzima sana. Ndoto sio zile za kulala unaota, hapana. Ndoto za kimaendeleo, kimafanikio. Hahitaji kuona familia yake ikilala njaa. Na ukizingatia hapa mimi vyote hivyo vigezo ninavyo, mtoto mdogo mwenye pesa mingi, yani na pesa, familia yangu haiwezi kulala njaa. Na kiukweli muonekano wake, hata nikisema nimpeleke nyumbani watamkubali wote, hakuna wa kumpinga. Kwa hiyo kwa hilo hana baya. Hayo mengine yakitokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua kwa sababu tuko wengi hapa, tuko wanne.
Mbona unaanza kujihami tena?
Hapana, lazima nijitetee, nitetee nafsi.
Au sio? Acha hofu bwana. Okay, thank you. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Umefurahi sana eh?
Nimefurahi sana.
Sijakuona ukifurahi hivi toka umeingia hapa.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Yes.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Ismaili, na miaka 24.
Ismaili.
Yes.
Okay, tuliza puto kwanza, acha pressure.
Okay.
Ismaili, I know puto ziko 4, right?
Okay.
Yes, relax. Unajishughulisha na nini tena?
Nafanya biashara ndogo.
Mfanya biashara.
Yes.
Okay, swali umelisikia.
Swali nimesikia na nimeelewa pia. Kwanza nimefurahi Kwa sababu naweza nikasema kwanza ni mtu mzima, amejielezea vizuri sana. Anapenda mwanaume mwenye yani anayefikiria mbele. Hata mimi pia nilikuwa nahitaji mwanamke wa design hiyo. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimempenda the way pia jinsi alivyo, yuko simple kichwani, yani yuko safi kiufupi. Nimependa kuanzia, yes, kuanzia mavazi.
Smart girl.
Yeah, nimefurahi sana.
Thank you. Okay, mambo vipi?
Fresh.
Fiti fiti.
Kuna baya sasa hapa?
Kuna baya. Kwani kuna madai?
Nani andai? Na dini wapi?
Okay. Majina yako na umri wako?
Okay, kwa majina naitwa Steven. Ukipenda utaniita G.
Yaani embo hiyo G, yani lazima upoe.
G. Ukipenda unitikie aha.
Aha.
Yeah. Kwa umri na miaka 22. Kwa biashara zangu ni ndogo ndogo kama nadhani. Nije kwa bibi hapa. Kiukweli ni binti mmoja mzuri sana. Anavutia. Na ukitazama boys wanne, wanaume wanne tuseme, kila mmoja akampenda. Then hata mimi nimempenda pia. Unajua kuna upendo aina mbili. Kuna upendo wa kutamani, kuna ule upendo wa sura, upendo wa design anavyovaa binti, na kuna ule upendo wa moyoni pia. Naweza nikasema nampenda, ila moyoni mwake akasema na mtu anayempenda. Siwezi nikajisifia sana na nikasifia sana. Kwa hiyo ni moyo wake mwenyewe atavochagua kwamba ni mtu fulani anamhitaji. Ila in short kwamba sisi wanaume wote tumetokea kumpenda mtoto wa kike, ila yeye mwenyewe achague ni nani anayeweza kuishi naye.
Thank you. Okay, so far nirudi kwako wewe. Nadhani majibu umeyasikia, si ndio?
Ndio.
Umepata kile ambacho ulichokitaka kwenye swali lako, sio?
Ndio nimekipata.
So nikupe maamuzi ya kwako mengine.
Ndio.
Naomba hiyo stick.
Nakupa shoto.
It's okay. Thank you. Yeah, hapa. Kumbe ulikuwa na kwako?
Sina.
Okay. Naomba nipasulie puto tatu. Okay. Yeah. Ilikuwa kama kuna temperature imepanda ghafla hapa ndani. Kuna pumzi fulani za moto nazisikia hapa. Naomba tuzungumze kwanza na hawa ambao wamepasulia maputo. Njoo hapa nifuate. Mambo.
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Fresh.
Fiti.
Niko fiti kabisa.
How do you feel?
Ah, sio sana.
Uko sawa?
Yeah.
Why?
Ah, kawaida na maana hivi ndi vitu ambavyo vya bahati. Kwa hiyo sina bahati kiufupi kwa hili hapa.
Una chochote labda cha kumuuliza?
Hapana, chochote cha kumuuliza sina kwa sababu nahisi kama nitazidi kujiongezea maumivu. Kwa hiyo in short nimekubaliana na yote.
Maybe why yeye? Kwa nini umepasua puto lake?
Kwa sababu siwezi kuwa na wanaume wote wanne.
Yes.
Kwa nachagua mmoja ambaye nina sababu naye, kwa sababu siwezi kuwa na wanne wote.
Hii inahusiana na swali ambalo umeuliza na majibu yao. Okay, thank you. Tuje hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Iko safi.
Tabasamu limeisha.
Ya kawaida.
Kama unalengwa lengwa na machozi hivi.
Hapana, kawaida, kawaida.
Ah, kweli.
Ya, kweli kabisa.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Ismail.
Umri?
Umri ni 24.
Ulikuwa umeshikilia puto, right?
Yes.
Na ukajibu swali vizuri.
Yes.
Unataka kujua ulikosea wapi?
Nilipokosea siwezi kujua kwa sababu kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba nimempenda, lakini na yeye pia ana chaguo la kuchagua kwamba ni yupi anayempenda, kama jinsi ilivyo kwamba unaweza ukampenda mtu lakini moyo wake kawa haujakupenda. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida, japokuwa nimeumia, lakini sina jinsi kwa sababu maamuzi anayo yeye. Yeah.
Una chochote labda cha kumshauri labda au?
Ndio. Awe tu mvumilivu, atapata mwenza wa maisha yake anayemtaka.
Sawa. Yes. Episode ya 27 kapo hii hapa. Kama una swali lolote naomba muulize.
Nataka kumuuliza, je, atakuwa mwaminifu?
Ndio, nitakuwa mwaminifu.
Na wewe una chochote cha kuuliza?
Je, upendo wa kweli upo?
Upo, usijali kwa sababu mimi ndo nimekuja kutafuta mume bora na sio bora mume.
Wow. Naombeni mhagi jamani. Wow. Mnapendeza sana jamani. I really like this couple. Mmeendana sana, vimo viko sawa hapo. Rangi pia ziko sawa mashallah. Can I have my mic? Yes, thanks. Na mimi nawaruhusu muende.
Shukrani sana.
Okay. Mko poa?
Uko safi.
Fiti. Freshi.
Safi kabisa yani.
Msijisikie vibaya. Kwa sababu wanasema kila kitu kinaenda kwa riziki. Next time inshallah mtapata na nyinyi wa kwenu, si ndio? Ehe, na mimi nawakaribisha kwenye kipindi kingine. Hata episode ya 28 pia nawakaribisha mje, pengine na nyinyi wa kwenu wakawa tayari washafika hapa ndani. Inshallah, na mimi niseme ahla wa sahla. Mimi naitwa Rumi Saj, kipindi ni Pop the Balloon or Find Love. Hapa ni BigBongoTV. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kugusa hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu. Niwatakie mwe na nyakati njema.